Hoye! Hoye, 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 hoye! Wanaume hoye! Hoye. Hoye baba! Hoye. Hoye! Hata kama hamuitikii, lakini meseji yangu lazima nitaifikisha. Ndiyo nia yangu. Hii ni sauti ya mwana aliyetoka nyikani, nami meseji yangu lazima nifikishe kwenu, lazima iwe delivered. Nazungumza nikiwa katika ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi. Wanaume tumechoka kuonewa, na sisi tunataka haki yetu, na sisi tunataka Beijing yetu. Mambo ya kusema haki sawa kwa wote haipo. Huwezi kujifanya wewe mwanamke uwe haki sawa na mwanaume, hata kihistoria haipo. Nawaambia hivi, tabia ya kukubali kwamba haki sawa kwa wote ni upumbavu na ujinga. Mtasema tu umeshaanza. Vinywa si vyenu, havina kodi, havina kodi. Kama mnasema mambo ya haki sawa, hata historia, wakati Mungu anaanza kuumba, mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa mwanaume ambaye ni Adamu.
Ulikuwepo wakati huo wewe? Ulimuona. Sana angalia pembeni ulimuona.
Watoto wadogo lakini midomo yao kama miaka 40. Naendeleza meseji yangu. Kama haki sawa kwa wote, basi Mungu naye angeumba mwanamke na mwanaume kwa wakati mmoja, si haki sawa? Lakini akaanza kwa mwanaume, mwanamke akaja baadaye. Oh yeah.
Utawaeleza matikiti maji wenzako, lakini si wanawake kama sisi. Mwanamke na maendeleo.
Yanawauma lakini yatawaingia hivyo hivyo. Hebu wanaume oye! Huo upumbavu wenu haki sawa? La mwisho sasa, la mwisho, pointi ya mwisho sasa. Wanaume wote lazima sauti yetu iwe moja hapa kijijini. Wanaume wenzangu, kupeleka mtoto wa kike shuleni ni kupoteza pesa yako, kwa sababu kazi.
Afadhali nilivyokukuta. JJ, habari zako?
Safi.
Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Sisi wanaume wenzio unatutia aibu katika kijiji hiki. Unakwenda unakimbizwa kimbizwa huku mara huku mara huku mara, wewe wanawake wanakuzumia zumia huko barabarani. Unapanda kwenye majukwaa unahutubia, sijui unahutubia kitu gani sijui. Nini kinakuhangaisha?
Sasa hiyo aibu nakupaje?
Vile unavyofedhesha wanawake unakuzumia huyo huyo huyo.
Sasa wao ndio wanajidhalilisha kwa sababu wanashindwa kuelewa ukweli. Mambo yenu ya haki sawa hayawezi yakatokea. Mwanaume lazima siku zote lazima awe wa kwanza kwa kila jambo. Huko tunakoelekea nyewe mnakuja kutawaliwa na wake zenu, nakwambia ukweli kabisa, nakwambia mzee. Wakati unakuja hapa mimi nakuangalia tu nikajua tu huyu kama si umbea ukaja kuniomba hela, kama si umbea umekuja kuniomba hela, nilivyokuona tu.
Nishawahi kukuomba hela mimi?
Ah.
Baba, sasa hayo matusi.
Umri wako na unaoongea haviendani tofauti. Kwa hiyo naona ng'ang'ania swala hilo la haki sawa kwa wote, mtoto kwenda shule wa kike, sio unaning'ang'ania. Haiwezi katokea. Msimamo wangu mimi nitaendelea kusema hivyo hivyo.
Sawa sawa baba, lakini yangu ni hayo, unatutia aibu. Kwa miaka hii tuko sawa sawa wanawake na wanaume.
Ama kweli hata wewe umeshafanana na mwanamke.
Mimi?
Kwa sababu umekubali kwamba haki kuwa sawa, wote tufanane na wanawake, na wewe ushafanana na mwanamke.
Sawa sawa mwanangu, tukana.
Hivyo hivyo kwa sababu unataka kuwa kama mwanamke na umeshakuwa kama mwanamke. Umbile kila kitu umeshakuwa mwanamke kwa sababu unashindwa kukubali ukweli. Sikiliza mzee. Usije kusafisha nyota kwangu. Maana ninavyokuona kama kuja kusafisha nyota kwangu. Kama kaongee na Uncle JJ usafishe nyota yako. Hilo umekosea njia. Msimamo wangu na msisitizo wangu ni wale watakaosikia maneno yangu watanifuata.
Lakini umepotea.
Nimepotea eh?
Potea sana.
Sawa sawa.
Uache vitendo hivyo. Kaa nyumbani kwako utulie na watoto wako na unahangaika nini?
Wewe natulia mimi ni Simba. Sio nyinyi mnapelekeshwa na wanawake, nyinyi mfue, nyinyi msafishe nyumba eti haki sawa.
Utakuja kunikumbuka?
Nikukumbuke kwa lipi?
Utanikumbuka?
Mashamba yako yanaharibika huko, baadaye uende ukashughulika jinsi ya kulima kule, kuja kuleta mambo ya kimbea mbea hapa.
Kweli.
Wewe umekuwa mfalme Musa, nikukumbuke.
Kweli baba.
Yaani unaposema sana mwanamke na kuona hata wewe umeshaka, hata umbo lako umeshaka kikao mwanamke. Sababu kuelekeza ujinga. Sawa. Eh! Mdomo mali yangu si ndicho kilichokuleta hapa? JJ. Uncle
JJ.
Uncle, anza na Uncle JJ.
Uncle JJ.
Jina la kizungu kidogo unaliwekea utaalamu wake katika kulitamka.
Nimekuita hapa. Kukuita kwangu, unaona watu wa kike hao na kina mama huko, uwasikilize. Wana maneno yao kidogo, nataka uwasikilize.
Mzee wangu, naona tunavunjiana heshima. Heshima na nidhamu na adabu vinapungua. Uncle JJ. Uniite mimi katikati ya wanawake wengine vifaranga hapa, unaniita mimi niongee nao. Niongee nao nini mimi? Uncle JJ.
JJ.
Uncle.
Naomba unisikilize kwa makini. Kitendo unachotutendea sisi wanawake, elewa kwamba sio kitendo kizuri, na isitoshe ni kitendo cha aibu, unatudhalilisha wanawake. Umeamua kumpeleka yule mtoto wa kiume shule, yule wa kike ukamuacha, kwa madai yako ya kwamba unavyojidanganya wewe kwenye akili yako kwamba mtoto wa kike ukimsomesha ni hasara. Weka kwambia nani mtoto wa kike akisoma ni hasara?
Mwambie kabisa.
Na huku uangalie.
Aibu namna hiyo, aibu.
Mwambie kabisa tena usikie.
Alafu mimi naona kama wewe una kama vile unamwekea aibu fulani. Unamwambia kiustaarabu.
Hamna kumlemba huyo.
Mpe ukweli. Pata upasuaji.
Kashuka la mashine.
Kofia kagana chunga mwanamume mzima hata haya una.
Sasa nyie.
Urojo.
Sasa mmekuja kumuelezea au mmekuja kumponda?
Ana maana huyu. Yaani alivyokosa maana kama sahani iliyokwisha ugali.
Sio vizuri, mwelezeni, lakini sio kuponda, sio hivyo.
Wewe anapotembea kwa wanaume sidhani kama
Unakula kitu gani?
Kwa hiyo nyinyi mlichoniitia hapa ni nini?
Ulichokuitia
Wewe unaona aibu umeenda shule?
Ukiona hivyo uko wote hujasoma.
Anaharibu kijiji huyo.
Ukiona cha uko wote hujasoma, kwa hiyo tusimlaumu.
Hamjui mila zenu nyinyi, hamjui mila zenu. Wewe umetiwa ndimu, umetiwa ndimu eh? Umetiwa ndimu. Sasa ni hivi. Ongeni na kiti sasa, ongeni na kiti. Ah! Ongeni na kiti. Wewe usiye na haya umejiona. Sura kama unasikitika.
Wakubuli.
Lakini Pacho, wale wanawake wamenisema sana.
Wanawake.
Ndio mimi maneno yote
Uchungu mwanamke ndio kuchunga mwanamke mwenzie. Uchungu. Dunia inabadilika bwana.
Mimi Uncle JJ aliwata ni hapa kila mmoja ananijua.
Kwani wewe nani? Ukikusalimia ukwambie.
Kuniweka kunikalisha kitako kunisema yale maneno wanawake. Yale maneno alisema wamenitamkia maneno mabaya sana.
Haya wanawake. Kama una tofauti kwa wanawake kurucha.
Wale wenyewe wameenda shule wale. Wameenda shule wana elimu yote wale.
Sasa JJ. Kwa hiyo elimu tulikuwa mimi na wewe tutaka Jennifer apate.
Mimi nakwambiaje, msimamo wangu uko pale pale.
Sheria ipo.
Siwezi kusomesha mtoto wa kike. Mtoto wa kike ambaye atatoweka kwangu mara moja, ambaye siwezi kudumu naye hata miaka 5, ambaye ataolewa na kwenda kuanzisha familia nyingine. Siwezi kupoteza hela yangu kumsomesha mtoto wa kike. Huo ni ulimbukeni.
Zamani hiyo, zamani.
Eh?
Hizo maneno ongea potofu zamani. Sasa hivi haki sawa kwa wote. Atakala kusoma kafaulu kaza kwa mbunge kwa sasa hivi hapa. Kama waziri yule mtoto kama masi yako.
Kwa hiyo unaona semaje?
Mimi naunga ule mkono lazima mtoto asome. Sasa tusaidia baadaye hapa kama waziri wa mbunge hapa tukapata maisha kwa kijiji kwetu.
Hivi Pacho, mbona unakuwa uelewi kama ndumila kuwili? Sometimes unakuwa upande wangu, sometimes unakuwa kwa wengine. Wewe mbona upo ni kama upepo tu yani.
Ujinga na upinga hicho kwa haki ni support. Vuta ni kuvute utajua wewe.
Eh?
Poti na poti.
Pacho, naona unachanganya akili yako. Shika maji yako. Nasema hivi, msimamo wangu ule pale, mimi siwezi kusomesha mtoto wa kike.
Wewe sio Mungu bwana, ndio hivyo ushaambia kwenye kikao utafanya hivyo hivyo ndio kwenye kikao. Ndio hivyo hivyo.
Wewe mtoto wewe, nakwambia wewe hii brain yako sijui ina matatizo gani? Hivi nyinyi unashindwa kuelewa kwamba wakati napanda hii mboga ni kiasi gani iliumiza mgongo wangu kupanda hii mboga? Unajua jinsi ilivyosota kupanda? Wewe kila siku unakanyaga kanyaga unakanyaga kanyaga, unajua thamani yake?
Anko kwani sasa mimi ndo nilokanyaga.
Sio wewe ni nani sasa kumbe?
Wale watoto wa kule wanakuja kucheza na kanyaga.
Usitaki kunifanya mimi tairi. Mimi nakuona wewe kila siku kuna au watoto mnacheza hapa. Tena nalima nati lako humu unaharibu haribu mboga. Unajua thamani yake? Wewe Jennifer, wewe akili yako wewe. Yaani wewe mtoto ungekuwa yani ningeweza hata kubadilishana na mtu akanipatia hata ndizi nikaongeza vitamini mwilini kuliko wewe. Oh, mwanaume. Marahaba, jambo.
Jambo.
Umetoka shule? Umesoma baba. Safi sana, soma. Unasomesha toto la kiume kwa manufaa baadaye.
Anko, lini naenda shule?
Ushaanza kunibadilishia mada eh? Maka mada yetu ilikuwa jinsi kwa nini unakanyaga mboga. Ushaanza kunibadilishia mada mambo ya shule shule. Unaijua shule wewe? Siko katika mudi ya kugombana na wewe.
Mimi mwenyewe sitaki kugomba na wewe.
Unajifanya una majibu eh?
Anko, lakini mimi lini nitaenda shule?
Shule wewe huwezi kwenda shule.
Kwa sababu gani?
Sababu gani? Nilishatoa sababu toka mwanzo. Huwezi kusomesha mtoto wa kike, unasomesha dume. Siwezi kupoteza pesa yangu kusomesha wewe mtoto wa kike.
Anko, mimi nataka niende shule.
Shule na wewe anko basi. Na wewe tukuite anko. Kama kuitwa anko na wewe anko. Shule uendi. Nishamaliza.
Anko, lakini mimi lini nitaenda shule?
Jennifer, narudia tafadhali. Usinidisturb brain yangu, usidisturb please. Usinisumbue kabisa. Topic yangu ilikuwa kwa nini unakanyaga mboga, usikanyage kwa sababu hujui nilivyoinama kuumiza huu mgongo. Na nyinyi watoto wa siku hizi kama mnapenda nyama, hamtaki kula hizi mboga za majani. Hizo mambo ya shule hapo. Shule unaijua wewe. Wewe ukiona shule utaijua wewe.
Mimi shule naenda.
Najipeleke sasa.
Sasa subiri nirudi. Nakwambia toka.
Nilipo mbona unasumbua nini?
Hivi unashinda kwenda kumwambia anko naye Jennifer anataka kwenda shule.
Kwa mimi nikienda kumwambia kinikatalia utafanyaje?
Anaweza yeye akakukubalia. Hivi unaona la mimi nikufagilie humo ndani nikufulie nguo tu.
Mimi leo nimekukuta unaongea na anko haja kwa sababu nikienda kumwambia atanisikiliza au anataka mimi niachishwe kwenda shule.
Labda yeye atakusikiliza kwa sababu wewe mwenzangu unaenda shule. Unaona la mimi nikae nyumbani.
Wewe unapenda kwenda kucheza na manati lako hiyo kuna na ndege au pesa.
Nanga kwambia na yule ndege.
Mwambie mwenyewe kama mimi si.
Unajifanya mjanja. Unajifanya mjanja.
Ndio.
Tutakutana tu. Haya.
Mvua mbona ishanifanya mambo?
Hii mvua mwaka huu inaweza ikaharibu kabisa hali ya kuishi ya watu.
Habari yako mzee?
Ah, safi. Ujambo kijana? Karibu.
Asante sana. Wewe ndo uncle wake na Patrick?
Bila shaka wewe ni mgeni katika hichi kijiji eh?
Ndiyo mzee, ndiyo.
Maana kila mmoja hapa anajua mimi ndio Uncle JJ, Uncle JJ, Uncle JJ. Wewe unijui. Aliwacha ni mimi.
Nashukuru kufahamu. Ningependa kujitambulisha kwamba mimi ni mwalimu wake na Patrick. Nilikuwa Dar es Salaam, nimehamishiwa hapa kijijini kwenu. Niko pale kama mwalimu wa taaluma.
Ah, hongera sana. Wewe ndio unafanya kijana wangu akili iwe inazidi eh?
Ndio.
Zinamwea.
Yes.
Hongera sana.
Nashukuru.
Eh?
Sasa ukiachana nayo, kwa lilonileta hapa ni kuhusu yule nani yule dada yake na Patrick nani?
Jennifer.
Jennifer, Jennifer.
Kashakuja kufanya ukorofi na shuleni.
Hapana mzee.
Kashakuja kuharibu.
Hapana.
Kashakuja kuharibu kiumbe yule.
Hapana. Jennifer ni dada yake na Patrick kabisa kabisa. Basi nimekuja kumwombea naye awe pamoja na Patrick shuleni kwetu. Tunamhitaji Jennifer. Au unalionaje mzee? Ni gumu sana kwani mzee?
Wewe umesema ni mgeni hapa eh?
Ndio mzee.
Umemjuaje Jennifer?
Jennifer anakuja kumwangalia kaka yake Patrick shuleni kwetu.
Mkaona anafaa kumuingiza hata darasani.
Hatujamuingiza, hauwezi kumuingiza mwanafunzi kabla hujaonana na mzazi wake. Na ndio maana nimekuja niombe idhini ya wazazi wake ili aanze shule.
Sitaki.
Kwa nini mzee?
Hawezi kwenda shule.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu sitaki. Wewe mtukuni na akili yako unaweza kusomesha mtoto wa kike kweli?
Naweza, kwa nini mzee?
Unasomesha dume baba, dume ni simba. Litanisaidia baadaye, yule anaolewa kesho kutwa tu.
Kwani Patrick naye anaoa kesho kutwa?
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi, kiongozi wa familia yangu ni mimi mwenyewe. Wewe unanipangia sasa ndio?
Unajua sasa hivi mpaka vyombo vya habari vinasema kwamba mwanamke pia ana haki ya kusoma.
Achilia baba mambo vya habari, vyombo vya habari kitu gani? Vyombo vya habari tunaletea mtu anaanzisha cha kwake. Hata mimi ndani na chombo cha habari.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo. Naomba. Niko chini ya magoti.
Baba wewe umetumwa.
Hapana mzee.
Umetumwa.
Hapana mzee.
Tena na aliyekutuma akakutuma kwa herufi kubwa.
Sijatumwa mzee wangu.
Wakati unakuja ulikuja kwa njia hii eh?
Ndio mzee.
Basi ile ni entrance. Ile pale ni exit.
Kwa hiyo una maana kwamba naomba lakini unifikirie mzee wangu, naomba.
Exit.
Niko chini ya miguu yako. Kweli.
Ile ni exit. Muone sura yake kafi dodido. Wewe kijana mdogo kunishauri mimi? Wewe kumshauri Uncle JJ? Ah. Yaani watoto wa siku hizi jamani. Elimu ilikuwa enzi za mkoloni bwana. Anakukomaza. Makweli.
Pole Shada, jamani, umesikia?
Hujaumia sana.
Mimi ndo naumia. Hivi nyinyi mnakubali kweli wazazi wenu wasiwapeleke shule?
Kubali.
Sasa mbona hamwendi shule? Mama mimi ananiambia kesho.
Mimi kila siku nasema kesho, kesho, kesho.
Kesho, kesho, kesho.
Leo imefika mama atanipeleke.
Leo sikubali mpaka atanipeleka. Kwa kila mtu tuende kwa mzazi wake tukamwambie. Mimi naenda. Sisi tuna haki ya kwenda shule. Mbona wanaume wanaenda, sisi wanawake hatuendi?
Mimi
Mimi nimemwambia anko wangu kasema eti wasichana hawasome, wakifika miaka 18 wanaolewa. Eti kweli?
Wanataka hela.
Kwa nini watoto wa kiume wasome sisi tusisome? Kila mtu kaenda kumwambia.
Kaka mimi nina haki, mama naye ana haki ya kusoma.
Kaka wangu kaenda kumwambia, naye Jenifa anataka kusoma, anko wangu kakataa. Sasa hapa letu liwe moja, kila mtu twende kwa mzazi wake tukamwambia tunataka kwenda shule. Atakaye kuwa mjinga mjinga atanitambua. Si kila mtu ataenda kumwambia? Ndio. Tunahakikisha wote tunaenda shule.
Hapa leo nakumwambia mama leo leo.
Tukamwambie na sisi tuna haki ya kusoma kama wengine.
Haya, twendeni.
Kwa hiyo wewe mtoto umeamua kunifuata mpaka chooni, si ndio?
Ndio.
Wewe mtoto usiye na adabu, nidhamu na heshima, umeamua kunifuata mpaka msalani.
Nimekufuata kwa sababu nataka nijue hatima yangu ya kusoma imefikia wapi.
Hiyo hatima iko chooni.
Ndio.
Haifuate sasa.
Nimekufuata wewe.
Umenifuata mimi, unanitakia nini?
Nataka nipeleke shule.
Nimekwambia shule uendi. Siwezi kupoteza mimi pesa zangu kusomesha mtoto wa kike. Mimi kweli nitakuwa ni mjinga? Hata zamani mababu zetu bwana, mtoto wa kike mlikuwa mnatengwa. Walikuwa na wanaume.
Yaani mimi nimechoka kulinda, nalinda asubuhi, mchana, jioni nalinda peke yangu, mwenzangu anaenda shule na mimi nataka kwenda shule.
Aha. Kama unataka kwenda shule, kawafufua wazazi wako makaburini kule, wakupeleke shule.
Kafufue wewe. Waambie mwanao nataka kwenda shule.
Niwafufue mimi ndo niwafua.
Ndio.
Na ipo siku nitakuvunja. Ipo siku nitakwambia nitakuvunja. Nitavunja. Haya, nitavunja sana siku hizi. Nitakuvunja wewe.
Anko, sasa nimechoka. Nimechoka kuongea kwa maneno na sasa hivi nitaongea kwa vitendo.
Wewe Jenifa, sasa hivi unataka kujifanya wewe loketo. Hmm? Unataka kujifanya wewe loketo? Haya loketo. Ongea na vitendo kwa. Wenzako tushaongeaga na maneno na vitendo vyote kwa jumla. Ongea nikuone. Wewe unanipiga mkono mimi? Jenifa unanipiga mkono mimi? Kisisimizi wewe unanipiga mkono mimi tembo. Shuleni huendi. Na hivyo vitendo vyako fanye tukuone. Ongea kwa vitendo, mimi naongea kwa vitendo. Tukae kwenye ulingo. Na nitakupa karibu ya ukweli. Wewe kunipiga mkono mimi mtoto mdogo wewe? Mtoto mdogo kunisumbua mimi wewe? Kuninyima nawe unanifuata mpaka msalani? Vampire wewe. Tena uache loketo wewe.
Anko. Anko.
Ha? Wewe ndio umezima muziki? Hivi lile yenu uliokuwa unapiga umelizima?
Ndio, naomba samahani anko.
Aha.
Anko, mimi nilipoenda shule walimu wetu wamesema kwamba kule kuna watoto wa kike darasani wapo wafanya tu vizuri. Basi ningeomba na Jenifa umpeleke naye akapate masomo.
Na wao walimu wako.
Ndio anko ameniambia hivi.
Yule mtoto wa kike. Hivi Patrick, unajua huyu mwenzako akifikisha hata miaka 18 hauko naye tena. Au jui hilo.
Anko, usiseme hivyo, naye anaweza kaja kutusaidia.
Ulivyokuwa ndani kwa mfanyia?
Kwa nasoma.
Kabisa?
Ndio.
Basi kaendelea na kujisomea. Ushawishi unaopewa na walimu wako huo. Oh, chatu eh. Usimcheze chatu sema wewe. Oh, chatu eh. Gongo usimrushie. Gongo
Kamanko.
Ah, mwanaume.
Nimerudi.
Umerudi? Wewe umeweza kusensi vipi kwamba niko maeneo haya mapolini kuna lima?
Mimi niko napita pia nikasema tu nani sio wako? Ndio maana nikaja.
Ndio maana kwamba ukisomesha toto la kiume bwana ni simba. Lenyewe ni simba, lion. Vipi habari za shule?
Ah, hapo kwa mtihani mgumu.
Wewe.
Lazima nitabomoa.
Kama kawaida yako, maana nakujua lazima uwafunike tu, uwafunike tu na uongezee na.
Kimbiza kimbiza kimbiza.
Lazima uongezee.
Kimbiza kimbiza.
Basi pole sana.
Haya anko. Leo mimi na njaa.
Na njaa. Huyu ni Uncle JJ. Uncle JJ ana maneno na mtu. Ana ugomvi na mtu. Anapenda watoto wake. Bwana, baada ya kujua kama wewe leo una mitihani, kwa nikaandaa chakula mapema.
Asante anko.
Umeona eh? Kwa tukale wote au utangulie kwanza kale wewe?
Twende wote tunakuja kumalizia tutasaidiana.
Au sio? Sasa sisi tupite na mio kidogo kwa utafuna.
Tukila kule tukirudi tunapitia huko tunaenda wote nyumbani.
Bwana wewe. Ndio maana nasema mtoto wa kiume unasomesha simba. Popote alipo anakulinda. Wewe mtoto wa kiume ni simba, popote ulipo anakulinda. Wewe umeanza kusema kama nipo huku, kama nafanya nini? Sio yule misimanati. Misimanati muda wote yeye. Mna manati. Utakula. Sisi nimeshapika, nimekwambia una wasiwasi gani?
Haya.
Sasa wewe leta sahani mbili huko eh.
Haya.
Patrick. Niletee kwanza redio. Wakati nipate burudani. Au mgongo utakunishika. Habari za kimataifa.
Burudani ya.
Burudani. Mwiko huko hapo hapo, leta tu sahani na maji ya kunawa.
Haya.
Usimcheze chatu sema nyoso. Oh, chatu eh.
Burudani.
Orchestra wao bwana.
Anko. Anko. Hii nini? Hii hapa hii.
Ha! Huyu mtoto. Mimi si nimepika chakula kabisa, nimeunga na nyanya kabisa, unaona nyanya nimekatakata, ndizi zote. Huyu atakuwa Jennifer.
Ah.
Huo chakula hamna. Kafika chakula chote hadi nyanya zenyewe kala, hata chocho kidogo chobaki wenzake wale kaweka matakataka. Ah! Ha, Jennifer wewe mtoto wewe, haki ya nani? Wewe mtoto na Jennifer. Wewe Jennifer.
Hayupo huko.
Yuko wapi?
Hayupo.
Hivi mtoto kweli huyu ameumbwa kweli au ameshushwa tu kama mvua huyu? Mimi chakula nimeunga mimi mwenyewe, na nyanya nimekatakata, nimewaongea watoto, kafyeka chote fya. Twende shambani nikakuchimbia hata miogo, utafune wakati mimi natafakari utakula nini. Mtoto yeye hadi mwiko kakomba. Wewe una tumbo gani? Wewe umo tumboni wewe una tumbo au una wageni? Mtu kweli hana hata huruma. Tukone baba eh. Miogo ya siku hizi ya msimu huu mitamu hiyo, utashiba tu na maji.
Wewe ulikuwa unamtetea. Nakwambia huyu hafai, huyu hafai. Unasema mpeleke shule, mpeleke shule. Umeona sasa? Umenyong'onyea.
Anko.
Eh?
Anko nini?
Nahisi kama tofali imedondokea kichwa. Ah.
Hii ilikuwa mwanashomu mizangu.
Ai. Nani?
Jennifer pale.
Wewe Jennifer ndio umeniponda mimi. Kwa usalama wako Jennifer, shuka. Wewe Jennifer nakwambia shuka.
Sishuki.
Shuka basi malizane naye.
Sitaki.
Yaani wewe Jennifer, kama mimi nakupandia sasa hivi kwa ndio ninakulaani namaliza kabisa. Shuka wewe mtoto. Shuka.
Sishuki.
Shuka.
Sishuki.
Shuka.
Sishuki.
Jennifer shuka. Fuata huko kwa mtoto. Nataka siwezi kuacha naye hata kunitoa ubongo wa kichwa mimi.
Anko tena naye bwana.
Shuka. Wewe hujanijua vizuri wewe. Niko.
Njoo.
Alikwambia mimi nakuja kwa nani?
Sio jifanya unakuja, njoo.
Mimi siji huko, mimi siji huko, mimi sinapita zangu.
Njoo.
Mimi siji.
Oh. Njoo.
Nije wapi? Nikwambia nakuja huko. Acha upuuzi wako. We Jennifer, we.
Njoo.
Siji. Mimi nakwambia nakuja huko. Nimesahau sabuni. Naona napiga ubongo mpaka naanza kusahau. Hey! Ah! Eh! Wa Patrick! Patrick! Wewe umeniwekea maji gani Mungu wangu wewe unataka uniue mtoto wewe?
Nini anko?
Yaani wewe nani kaniwekea haya maji Mungu wangu anataka kuniua katika hii dunia?
Si mimi.
Aya. Umechota wapi hapa?
Mimi pipa. Eh, nini anko kwani?
Kuna.
Ah, nini?
Inawasha. Kuna.
Ah, basi nini kwani? Uko wapi sasa? Uko wapi? Uko wapi sasa? Nini? Unakuwa kama oketo. Sasa.
Nani Loketo? Muone sura yake. Kule mtoto mbona uko hujui kukuna? Chukua jiwe hata juu.
Yes. Nini sasa mbona usemi?
Nani kaniwekea haya maji?
Si mimi hapa?
Nani kaniwekea?
Si mimi.
Wewe kwani unawekea maji ya kuniwasha kiasi?
Mimi simeshinda kwenye pipa.
Hebu nikutengeneze mtoto wewe. Aya! Ah!
Patrick! Hebu njoo. Safisha viatu vyangu hivi mara moja leo na nataka niwahi kwenda kwenye kikao. Safisha king'ae. Malapa ya kuogea siku hizi yanaenda wapi?
Nilikuwa kule.
Haraka hiyo eh. Na nguo yangu hii. Chatu. Oh, Chatu eh. Chatu. Oh, Chatu eh. Ngosangushie. Chatu. Oh, Chatu eh. Chatu. Patrick alitoa hapa. Lile shati langu lililokuwa hapa, shati langu nalolipenda, nililotungua kabatini. Liko wapi? Nasemaje? Lile shati langu nalolipenda, nililotungua kabatini, ambalo natakiwa niende nalo nimelivaa kwenye kikao. Liko wapi?
Sijui.
Patrick! Hebu njoo. Shati langu liko wapi?
Si uliweka hapa shati lako, mimi sijui tena limeenda wapi.
Niliweka hapa, sasa liko wapi?
Mimi niliingia ndani nimeweza kusafisha hivi.
Wewe umeshaanza kuiga tabia mbaya, si ndio? Umeshaanza kuiga tabia kama za watoto wengine. Shati langu nalolipenda lilikuwa hapo limeenda wapi?
Mimi si labda huwa banko. Mimi nilivyoingia ndani labda ukaja huko.
Hivi viatu nilivyokupa unisafishie, Patrick, umeamua kuviongezea uchafu.
Anko, mimi nimepita hapa, nimevifuta nimeweka.
Nani katoa hapa sasa? Hivi nyinyi watoto mnataka kunifanya nini jamani? Nife? Mnataka nife usiku mnikute nimelala kitandani pa? Hivi viatu vyangu ninavyovipenda na vyenyewe unachafua.
Sasa mimi sijui, mimi niliingia ndani.
Shati liko wapi? Nionyeshe shati.
Wewe uliweka hapa, mimi sijui tena.
Hebu funua, funua hapo. Nyanyua hiyo ndoo. Nyanyua. Ni kitu gani?
Angalia anko.
Hey! Hey! Ya.
Umeamua kunifulia. Baba, umeamua kunifulia shati langu, si ndio? Ulikuwa chafu. Ah! Hey. I say. Patrick, wewe kweli uncle.
Ango sio mimi, labda huyu hapa mimi nilikuwa najisomea.
Eh.
Ndio.
Sasa zile wewe uliweka hapo ukaenda kusoma.
Eh, hivi nimesafisha na hivi hapa nikaweka hapo. Ndio mimi kaingia ndani. Sasa hivi anakuwa huyu hapa. Huyu ndio hapa.
Kapumzike, nenda wewe, kaendelea kujisomea. Wewe nyani. Wewe tumbili wewe. Wewe bata mzinga. Wewe mtoto usio na adabu na heshima na nidhamu. Alikufanya unifanyie ujinga kama unifulie shati langu ambalo nataka nifanye kama mtoko. Ni nani?
Wewe mbwa, wewe nyoka, wewe simba. Nani alikwambia nimeingiza mimi?
Eh. Unajua wewe Jennifer wewe. Hivi wewe mtoto kweli mimi wa kunitia aibu kiasi hiki? Nitavaa nini sasa hapa nipo? Nitavaa nini? Nimetungua kabati shati langu na ulipenda umeenda kunifanyia ujinga kama huu. Hivi wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe na nywele zako kama fidodido wewe. Ngoja kwanza nikutengeneze maana nadhani wewe bado hujanijua vizuri wewe. Nikupe vitu vyako wewe unapenda. Jennifer manati. Nakwambia Jennifer manati hiyo. Jennifer. Jennifer nakwambia kwa jina la Mungu Baba. Mungu, shusha hiyo manati chini. Mungu uliyemuumba Jennifer na mimi. Weka sasa chini, weka. Jennifer, mimi nakwambia.
Unaenda wapi?
Mimi naenda wapi? Si nimekuwa hapa hapa. Jennifer, mimi ni anko wako. Jennifer, mapenzi yote ninayokupa mimi kama anko wako. Malezi bora ninayokupa mimi kama anko wako. Nipata eh? Kama ndio hivyo nilikwambia. Na kipacho wewe wakati mwingine huwa uelewi hilo. Fanyia ukarabati hapo.
Lazima.
Sasa maana mimi natoka, naondoka. Labda baadaye tuonane. Kuna swala moja nataka nikuulize. Juu haya yote ambayo tumeongea, haya yote ambayo tumeshauriana. Hivi wewe huoni kama kuna umuhimu kidogo wa kumuona Tamke?
Tamke? Kwa kipi? Kwa lini? Unajua Tamke ni mtu mzito, Tamke ni mtu mkubwa. Sisi tunaweza kwa Tamke kumwona mtu Tamke tu, kisa wewe nilijikwaa pale lidondoka.
Ah, kwani wewe hili swala unaliona mimi la familia yangu, haya matatizo nilionayo na huyu mtoto, unaona ni mambo mepesi hayo madogo hayo? Nakwambia lazima tuende tukamuone, kwenda kumuona mambo ya kifamilia. Huyu Jennifer.
Sio tunaenda tu mara kwa sababu nilijikwaa au palangu lidondoka kama Tamke. Kwa Tamke amerudi.
Sina uhakika juu ya hilo.
Ai, siku sasa kama na msituni. Sijui. Alikuwa na msituni siku tatu sasa kaka alikuwa yupo. Kwani hujui?
Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Kama kuna umuhimu kwenda. Hamna neno.
Kwa hiyo tufanyie kwanza uchunguzi tujue kama amerudi. Umefunga huko kwako huko.
Hamna neno hapo unatoka una. Au hakuna wezi.
Hivi unajua wewe mimi nakulipia ada ya shule. Na najua una akili sana. Wake wewe unavyokuangalia wewe akili zako. Maana unavyoongozea wewe darasani, yani ninavyoziangalia akili zako, yani kama za kwangu. Mimi nilikuwa na akili wewe. Ah, mimi nilikuwa genius. Serious, nilikuwa genius. Kwa hiyo wewe ninavyokuangalia wewe umenifuatisha mimi. Yaani ninavyokuangalia wewe haujafuata akili za marehemu baba yako wala hujafuata akili za marehemu mama yako. Kabisa? Umefuata akili za Uncle JJ. Simba anakulinda hata kama unawinda. Wewe umefuata akili zangu. Na ndio maana unaongozea. Mimi wakati nasoma I say, yani ilibidi hadi wanitengee dawati langu pembeni. Walinitenga.
Ili wasikubeleze.
So nigelezee. Nilikuwa na akili za ajabu.
Sababu hata nikae na mjinga ambaye hajasoma hapa karibu anafaulu. Ukanitegea dawati langu peke yake. Nilikuwa na akili sana. Nilikuwa nawaongozea mimi, nawaongozea tangu niko chekechea. Wote shule ya msingi naongoza, primary zote nawamaliza. Mimi niliharibu. Niliweka rekodi nyingine. Kwa hiyo wewe ninavyokuona wewe umefuata akili zako JJ, anko za akili zangu. Sema tunavyoona hapo unavyoenda na umri unakwenda nazeeka kidogo, kwa hiyo akili zinakuwa zinapungua. Si unajua unapata maanko wengi ya akili ni kama udongo akili unajua. Kwa hiyo na mumio moja na nakupa wewe, nyingine nampatia su Jennifer. Ya kisa ni kama Jennifer na akili zangu. Jennifer hana akili zangu. Lakini nyingine unampatia mwingine. Kwa hiyo unakuta akili yenyewe inapungua, lakini nilikuwa nina akili sana. Unajua hata Kiingereza. Yaani mimi I say. Unajua mimi nilikuwa ninaongea Kiingereza zaidi ninavyoweza kuongea Kiswahili. Nilivyokuwa nikiongea Kiingereza nafikiri cherehani. Kifaransa. Napiga Kifaransa, ilikuwa siku ya Kifaransa, watu tunaongea Kifaransa, tunasalimiana Kifaransa, basi unapiga Kifaransa kama lugha yako ya kikabila.
Ngoja Kiswahili.
Wewe mimi kwa Kiswahili mpaka kwa sijui, kwa kile kinanipiga chini. Lakini Kiingereza, Kifaransa nilikuwa na akili sana anko.
Kwa hiyo mmoja kanifundisha bwana.
Wewe uko na mimosi umefuata akili yangu. Sasa wewe kwa jinsi elimu ulionayo na akili ulizochukua za Uncle JJ, unaelewa nini kuhusu mganga?
Eh?
Mganga.
Mganga mchawi.
Mganga ni mchawi?
Mganga mchawi.
Si mganga na sio ndo anawadiscipline wachawi.
Yeye mganga ana discipline wachawi wengine. Yeye yupo kivyake. Wala wengine wale ndo ana discipline afya yuko peke yake. Yeye ni mchawi.
Kwa hiyo yeye amekuwa ni zaidi ya wachawi. Lakini unajua mganga naye ni mwanasayansi. Unajua? Kwa hiyo wewe hapo ulipo unaweza kwenda kwa mganga.
Mganga mimi namuogopa, siendi. Atanoga mimi siendi. Kwa mganga eh.
Sasa eti kwa mfano labda wewe na mtoto labda kwa mfano Kama Jennifer, wewe una akili kama yangu.
Kama Jennifer.
Kwa mfano tu wewe kama una mtoto kama Jennifer hivi. Jennifer unaweza kumpeleka kwa mganga kweli?
Hapana, hawezi kumpeleka. Kwani naye ameroga ndio hawezi kumpeleka.
Si ndio hapo? Ndio nashangaa.
Wanakushauri vibaya wenzako.
Wanashauri vibaya wa watu. Umpeleke kwa nini?
Eti.
Unakuwa
Ana akili timamu.
ndio hivyo.
Haya.
Lakini kama vile vile nilivyokuambia, akili ni kila kitu hapa duniani. Sasa na wewe umechukua akili. Tena umeotea. Maana wanasemaga wanasayansi wenyewe wanasema hivi, 80% ya mtoto huchukua akili za mama yake. Afu 20 ndo anachukua kwingine. Sasa wewe naona umechukua 80 kutoka kwa Uncle JJ. Uncle JJ Simba.
Za hapa. Patrick wapi?
Hayupo.
Katoka. Wazima lakini. Siku mbili sioni. Nisema mkiwa tatizo ndio niambie, lakini sijamwona mtu nyumbani kwangu.
Kwa umetuma je kukuletea kitu ndo naambia mambo ya mwenyewe, nilikuwa nimekaa hapa napiga simu na rafiki yangu Shadia.
Ina maana Jennifer kuna baba vitu duniani.
Nataka swali nikuulize. Una watoto?
Hey, hao watoto wa kiume na wa kike nao.
Wanasoma?
Wanasoma, wote wana shule.
Sasa unakuja hapa unajileta unakaa kaa tu, huwezi hata kumshawishi yanko naye Jennifer anataka kwenda shule.
Jennifer, na jeuri yako shule ipi atakwenda?
Sasa unakuja unakaa baada ya kumwambia anko, mshawishi anko naye Jennifer anataka kwenda shule, utaki.
Sasa utamshawishi anko wako na hii jeuri yako hii? Utakaa hapa hapa jeuri yako sababu shule tunakuwa kuharibu. Tutafuta na walimu wewe. Wewe usione wewe kaa tu. Jeuri wewe shule gani hivi? Wao ni shule. Wana Patrick. Wewe una jeuri sana wewe mtoto wewe shule wewe kwenda na hii tabia hii. Shule ipi? Jeuri kama nini? Shule gani utaenda wewe?
Shule na Patrick ndio ana adabu. Wewe huwezi kwenda shule kama huna adabu. Wewe hapa hamna shule. Mwana huyo mtoto manati hiyo mtoto huyo. Huyo mtoto manati hiyo nakwambia. Manati.
Atoka.
Manati hiyo Jennifer. Sui kwa Jennifer. Jennifer, wewe lazima usome. Mimi jeje nitamwambia lazima usome Jennifer. Wangu sio kuje kwani hata wewe usome. Wakati wewe unaweza kuwa waziri kwa kusaidia. Manati wanangu. Jeni manati hayo. Acha Jennifer. Acha shule unaenda. Tena shule nzuri na watu shule nzuri mjini sio hapa mjini. Shule au unaenda shule mwanangu. Mimi nakwambia manati hayo. Mwanangu shule unaenda. Jennifer. Shule unaenda. Lazima usome wewe waziri. Nakwambia wewe. Lazima usome. Jennifer. Nimekwambia shule unaenda. Wewe ni shule wewe. Wewe ni shule. Hilo usomi watu ndio usomi kabisa. Usomi wewe.
Pacho, pacho, pacho. Hicho kio mpaka kiongee mpaka kilie.
Jeje. Hicho kielele chako hicho nitagairi kwenda juu. Nitagairi juu nakwambia nitagairi.
Wewe mtu unanikalisha hapa dakika 40 nzima mimi nakusubiria. Wewe mbona ukijeka kwangu mimi muda huo huo mimi natoka.
Unajua uenda wazimu jeje. Sio lazima upige mluzi au ngoma. Uenda wazimu unaanza hivyo hivyo. Wewe unakaa kwa mwenda wazimu.
Hata kukaa ndani kwenye kioo, wewe na wazimu na unaanza hivi.
Wewe unakaa kwa mwenda wazimu sasa hivi kama mwenda wazimu. Maana
Utawenda zamika wote.
Au ni gairi.
Huku kuna mtu eh?
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Kwako hapa. Kwako hapa nakuuliza kielele chako. Kwa hapa kwako. Kwa vipi huyu? Hapa kwako. Wewe ujue nitagairi ujue.
Ah, basi. Sasa ninataka kuitisha mkutano hapa kijijini. Umenipata? Mtu yote ambaye yuko tayari kumuoa Jennifer sasa hivi aje achukue, aje ambuku mapema. Ikusudi mimi niishi tu kwa amani. Kabisa?
Unataka au unaomba?
Ah, ninataka.
Hivi wewe huyu ni uenda wazimu. Masuala ya familia yako wewe. Unasema unataka kucheza kikao au tuache shida zetu tuje kwako tukae chini, unataka tukusikilize upumbavu wa familia yako wewe. Rekebisha kauli.
Ah, ninaomba.
Hapo umeongea. Unaomba?
Ninaomba mtu yote ambaye yuko tayari kumuoa Jennifer hata kwa kipindi hiki aje abuku mapema, wamchukue. Hii problem iniondoke.
Jamani njoo watu wanisaidie jamani, huyu jamaa kwa kichaa. Jamani njoo msaidie huyu anakuwa kichaa. Jennifer anakuambia anataka kuolewa kwa umri ule.
Hata kama bado bado.
Unakuwa kichaa sasa hivi. Twende kwa mkatamke bwana. Twende.
Lakini
Twende.
Ndenge nini Pacho?
Bien, tamke bien, tout ça bien.
Oza bien?
Bon, nga naza bien, nga naza bien, problème te ngai. Mais nde JJ ninga na nga oyo aza na ba problème na famille na ye, bana na ye mike eza kodéranger biso mabe. Eza kodéranger biso mabe.
DJJ. Namoni. Namoni. Nakosalisa yo.
Kama ke eza nini?
Eza bakoko.
Ah, bakoko eh.
Bakoko.
Ok. Bon, tamoke biso. Biso tokei tamoke. Tokoya lobi. Tokoya lobi.
Yeah.
Tokoya lobi.
Yeah.
Tamuke. Sinakuita.
Eza nini? Yo mwana yo, olingi nini? Loba, loba. Olingi nini?
Nalingi nini eh? Unataka kujua nalingi nini eh? Sasa ngoja nikwambie nalingi nini.
Amuke. Kuna wakaka wawili hapa wamekuja, mmoja alikaa hapa, mmoja akakaa pale. Yule alivaa kofia yule ni anko wangu mimi. Hivyo wewe Tamuke, una watoto?
Juaga ndio na watoto tena zaidi yako wewe. Jua na watoto. Juaga ndio naishi na watoto, nalea watoto. Shangaga ndio umekujaga bila nidhamu.
Wanasoma?
Wako chuo ndio wanasoma.
Wa kike na wa kiume? Sasa nataka nikwambie kitu Tamuke, na ukitekeleza, usipokitekeleza ama zako ama zangu.
Unaweza ukabahatisha kwa nini nimewaita? Eh? Hatujui. Kwa sababu najua nyinyi nyote hamjaoa. Uongo uongo. Ndio. Kwa hiyo lengo la kuwaiteni hapa, unaweza ukahisi sababu nyumbani mnajua nina kitu kinakuja kwa kasi. Eh? Kitu cheupe hicho kinakuja, hicho kinapaa. Naona. Sasa yote ambaye yuko tayari aweke booking mapema haraka sana iwezekanavyo. Hata mimi hapa.
Kama vipi tuandikishane hapa?
Tuandikishane wapi? Usoma mpaka uende nyumbani.
Yule si mchina kuandikishana mambo ya talaka tena. Yule si mchina huyo.
Ndio
Oh, unamwonyesha lobalo atakuja kumuona kama yule.
Hauwezi kufanya kiuniuni hivi, lazima uje nyumbani ukamilishe mambo ya kimila, nikupe muda kidogo wa kumsubiria subiria akue, basi ukichukua na kwa moja kwa moja unalipa pesa yako amna hizo ni miti tu hiyo, matunda yake anadondosha dondosha maana nani yale matunda pam pam pam, kwa unaona kama vile kitu fulani. Kwa hiyo umenielewa? Unalipa mali yako mapema, mtoto akifikisha umri kadhaa na kupa wote kabisa, unachukua. Sawa? Bure.
Amani hamna wenyewe hapa. Kwa hiyo umekata kona kabisa. Hapa mkubwa hapa. Amani imetoweka. Amani
Hapa bila shaka huyu mtoto ameguma. Hapa kuna nuksi. Sasa namalizia sasa namalizia. Kwa hiyo wewe mtu unahitaji kuwa kijana, msichana mzuri, nadhifu, mweupe, njoo. Sio sema oh, nimebaniwa, nimebaniwa, nimebaniwa. Ah ah. Sijakubania wala mwiko.
Jioni basi sawa. Jioni wapi mimi hapa.
Jennifer, nishakuona. Jennifer. Jennifer tulia. Jennifer tulia. Hebu toa kwanza hilo jiwe. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja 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 ngoja. Jennifer ngoja. Twende nyumbani. We acha acha acha. Twende nyumbani. We. Eh Mungu. Eh Mungu. Jennifer, jiwe hilo, jiwe hilo. Ukiachia hiyo maana tumeharibu mazingira. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Ngoja ngoja twende mama eh. Jennifer. Twende. Umenitia aibu sana. Umenidhalilisha haswa. Umenivua nguo. Ah. Yaani wewe mtoto usiye na nidhamu na adabu na heshima kwa wakubwa zako, kwa mjomba wako niliyekutangulia kuliona jua hili. Kisa cha wewe mtoto mdogo kuingilia mazungumzo ya watu wakubwa ni nini?
Si ananihusu.
Yanakuhusu? Ulialikwa pale?
Ajenda ya mazungumzo silikuwa ya kwangu mimi.
Ajenda ya mazungumzo ilikuwa nini?
Simkana mteja taja Jennifer, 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 Jennifer.
Wewe umetembelea kila nyumba ukajiangalia kama Jennifer kwa wewe peke yako?
Ndio.
Wewe una uhakika Jennifer hapa kijijini kwa wewe peke yako?
Ndio, yuko mmoja.
Ndio.
Sababu umekataa mimi kusoma, sawa, mimi nimekubali. Lakini katika kuolewa tutaenda wote. Sababu mimi bi mkubwa, wewe bi mdogo.
Eh?
Naona kuolewa la, lakini tutaenda wote.
Ha! Jennifer, umesemaje?
Sikuolewa raha.
Eh.
Tutaenda wote.
Ah! Haki ana toka nizaliwe sijawahi kutukanwa tu hilo. Ai, Jennifer. Mimi nikaolewe.
Ukolewe?
Ai ai ai. Yaani bora ungenipiga hiyo manati yako kuliko hayo matusi unayonikamulia wewe mtoto wewe. Ai. Jennifer, wewe ni mtoto wa kike, wewe lazima uolewe. Mimi Uncle JJ unaambia nikaolewe na wewe?
Na mimi sitaki kuolewa, mwenyewe mtoto kama wa kiume au kama wa kike tutaenda wote.
Mimi kama wa kike. Haya.
Na bi mdogo kwa kulalamika.
Mimi unaniita bi mdogo mimi?
Ndio, twende.
Wewe laana yako ulishapewa tangu huko tumboni. Ulishapewa laana yako. Asante. Asante. Asante bi mkubwa, tutaenda. Nataka nikuulize, hakuna uwezekano wa Tamke kumfunga yule Jennifer akawa zuzu, akawa bwege? Kila kitu nitakachokuwa nazungumza kwake ni yes, yes, yes. Akasahau ukorofi wote, ugomvi wote weke pembeni, manati asahau. Yaani yule mtoto akatulia, akatulia kabisa, akatulia tuli. Hakuna uwezekano huo.
Hivi JJ, kwa nini usimpeleke ule Jennifer shule? Eh? Ugomvi wote unaogombana na mtoto ni swala la elimu. Ukimpeleka shule atakuwa sisi tunavyotaka. Jeuri itaisha, utovu wa nidhamu utapotea.
Pacho, kwani mimi nimekuambia swala la mtoto kwenda shule au nimekuuliza hakuna uwezekano wa Tamke kumfunga? Si mganga yule ana uwezo wa kumfunga yule mtoto akawa bwege akasahau kabisa kila kitu. Bora hata iwe zezeta ndani.
Lakini JJ, masuala ya elimu sio kama zamani ulivyokuwa unafikiria wewe rafiki yangu. Sasa hivi akili sawa kwa wote. Mbona kuna mawaziri wanawake? Mbona kuna marais wanawake? Mpeleke mtoto shule. Chanzo cha mgogoro wote na mgomvi wote na huyu mtoto ni shule. Kutokumpeleka shule. Kama Tamke twende tukamwone, mimi sina neno. Lakini nachokuambia mimi kuhusu swala la elimu ulifikirie nalo lile kwa yule mtoto.
Tatizo Pacho, mimi sina hela ya kumsomesha yule mtoto, mimi sina hela. Natolea wapi?
Patrick anasomaje?
Nazichanga. Tena nazichanga shilingi 10 10 5 5 nazichanga.
Zana Pacho. JJ. Tamke. Ndio nataka sasa niongee kwa sababu kuna watu wameshaniambia humu kichwani mwangu. Watu ndio wameshaongea humu kichwani mwangu. Ndio nataka nianze kuongea vile vitu ambavyo watu wameshaanza kuongea. Bie.
Yeah.
Sasa kumbuka wakati mnaondoka jana. Wakati mnaondoka